Kukaribishe in case huja subscribe, basi ni kuombe kusubscribe ili kuendelea kusapoti yale pia ambayo tunayafanya, lakini kama umesha subscribe basi niseme nashukuru sana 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 sana. Sasa mimi naomba ufahamu vitu vichache kuelekea dabi hii hapa hivi ya Kariakoo. Simba na Yanga zimefanikiwa kukutana mara 100 na Yanga inaongoza kupata ushindi kwenye mechi nyingi. Yanga ameshinda mechi 36, Simba ameshinda mechi 28 na mechi 36 zimeisha kwa timu hizo kwenda sare. Miongoni mwa dabi za Kariakoo ambazo zilikuwa na magoli mengi kabisa ilikuwa ni ya Julai 19, 1977, Simba aliweza kushinda kwa magoli 6 na Yanga 0. Na wafungaji wa Simba alikuwa ni Abdallah Kibaden dakika ya 10, dakika ya 42 na dakika ya 89, yani akipiga hat-trick. Lakini Jumanne Masimenti dakika ya 60 na dakika ya 73 na Suleiman Sanga ambapo alifunga dakika ya 20. Lakini Novemba 9, 1996 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Yanga iliweza kutoa draw na Simba kwa magoli 4-4, huku wafungaji wa Simba alikuwa ni Thomas Kipese dakika ya 7, Ahmed Mwinyi Mkuu dakika ya 43 pamoja na Dua Saidi dakika ya 60 na dakika ya 90. Lakini wafungaji wa Yanga walikuwa ni Edibil Lunyamila kwa penalty dakika ya 28, Mustafa Hoza ambaye ni dakika ya 64, Saidi Mwamba dakika ya 70 pamoja na Sanif Lazaro dakika ya 75. April 18 na April 18, 2010, sawa. Ilikuwa ni Simba aliweza kushinda kwa magoli 4, Yanga magoli 3. Wafungaji kwa kipindi kile ilikuwa ni Uhuru Suleiman dakika ya 3, Musa Mgusi dakika ya 53 na dakika ya 74, huku Hilar Echesa dakika ya 90. Lakini wafungaji wa Yanga ilikuwa ni Athumani Idi Chuji dakika ya 30, Jerry Tegete dakika ya 69 na dakika ya 89. Mei 6, 2012 Simba iliweza kushinda kwa magoli 5-0 mbele ya Yanga. Wafungaji kwa kipindi kile alikuwa ni Emmanuel Okwi dakika ya pili na dakika ya 62, lakini Felix Sunzu huyu aliweza kufunga kwa penati dakika ya 56, Juma Kaseja penati dakika ya 67, Patrick Mafisango penati dakika ya 72. Lakini Juni 1, 1968 Yanga iliweza kushinda kwa magoli 5-0 akiifunga Simba, huku kipindi hicho ikiitwa Sunderland. Wafungaji wa Yanga kwa kipindi hicho alikuwa ni Maulidi Dilunga penati dakika ya 18 na dakika ya 43, Swalehe Zimbwe dakika ya 54 na dakika ya 89, huku Kitwana Manara dakika ya 86. Matokeo ya mechi 8 za mwisho kukutana Simba na Yanga ilikuwa ni Septemba 26, 2015, msimu wa 2015 2016 ambapo Simba ilifungwa kwa magoli 2-0 na Yanga. Februari 2, 2016, msimu wa 2015 2016, Yanga ilishinda tena 2-0 mbele ya Simba, yani ilipigwa nje ndani Simba. Lakini Oktoba 1, 2016, msimu wa 2016 2017, Yanga ilitoa draw na Simba kwa goli 1-1. Lakini Februari 25, 2017, msimu wa 2016 2017, Simba iliweza kushinda kwa magoli 2-1 mbele ya Yanga. Lakini April 29, 2018, msimu wa 2017 2018, Simba ilifunga 1-0, ambapo Simba ilishinda kwa goli 1 hiyo kwa 0. Lakini Septemba 30, 2018, msimu wa 2018 2019, Simba 0 Yanga 0. Februari 16 msimu wa 2019, msimu wa 2018 2018 2019, Yanga ilipoteza ikiwa nyumbani kwa goli 1 mbele ya Simba. Lakini Januari 4 sasa msimu wa 2019 2020, Simba iliweza kutoa draw kwa 2-2, yani ile mechi ya mwisho kabla ya mechi ya leo. Mechi sita za mwisho Simba na Yanga kuzicheza ni kwamba Simba Februari 2 2020 Mtibwa iliweza kushinda kwa magoli 3 mbele ya Simba. Lakini Februari 15, 2020 Lipuli 0, Simba 1. Februari 18, 2020 Simba 1 Kagera Sugar 0. Februari 22 Simba 3 Biashara 1. Machi 1 Simba 2 KMC 0. Machi 4 Azam 2 Simba 3. Hiyo kwa mechi ya mwisho. Lakini Februari 11 kwa Yanga, Yanga 1 Mbeya City 1. Februari 15 Yanga 0 Tanzania Prison 0. Februari 18 Polisi Tanzania 1 Yanga 1. Februari 23 Coastal Union 0 Yanga 0. Februari 29 Yanga 2 Alliance 0.